Mahakama nchini Uganda imemwamuru admin wa group la WhatsApp liitwalo Buyania My Roots kumrudisha kwenye grupu hilo mwanachama wake aitwaye Herbert Baitwababo mara baada ya mwanachama huyo kushitaki mahakamani akidai ameleftishwa kwa fitina kwenye grupu hilo kutokana na kuhoji usimamizi wa pesa. Baitwababo alisema gharama za kujiunga na grupu hilo kwa shilingi za Uganda ni 30,000 sawa na shilingi 19,646 kwa pesa za Kitanzania, ambapo huwa wanatoa michango midogo midogo pale mtu anapofiwa na mpendwa wake. Pia huchanga kwa ajili ya matibabu kwa wasio na uwezo pamoja na kuchanga pesa za dharura kama vile matukio ya moto. Ameendelea kusimulia kwamba alitolewa kwenye grupu hilo mara baada ya kuwa na mzozo na mmoja wa maadmini kuhusu usimamizi wa fedha za kikundi hicho, na hii ni mara baada ya kuhoji kuhusu matumizi ya michango iliyokusanywa tangu mwaka 2017 na uhalali wa kikundi hicho. Baada ya kushinda kesi hiyo, Baitwababo aliongea na NTV na kusema maombi yake kwa mahakama yalikuwa mawili tu, ambayo ni yeye kurudishwa kwenye grupu hilo na pili, mahakama itoe amri ya kudumu ili wasije kumtoa tena.